Hey, tumeitwa area fulani.
Mm.
Yaani, itakuwa ngori bila Yesu, itakuwa ngori. Dem fulani ndo huyo anaanza kukam, itakuwa ngori, anaendelea tu kukam, itakuwa ngori, akapanda stage, itakuwa ngori, akageuka, hey, tukaenda kwa audience.
Mm. Mm.
So I think that's what happened between 2019, 2020, and then now 2020 some of our biggest acts waka flip. So hiyo ikakuwa sasa hata you can't even
Yes.
Mm. Ama aliongea in tongues ni sisi hatuku understand the message.
Wewe.
Yeah. Na we mwenyewe, at what point did you feel like, you know what, I'm doing this for more than money and fame? Like, I really believe in this, because I think with time, like, a group has in quotes broken up, watu assume hapo kwa background kulikuwa na either creative differences ama financial differences.
Yeah. Ama dem walisema ni dem, wengi wao walisema ni dem.
Yenyu Iko Nini episode 498, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Ndio.
Yeah, na leo tuko na gospel heavyweight, sindio?
Mm.
Yes, tuko na Moji ShortBabaa, and lazima tuseme gospel heavyweight cause gospel jo mnaihepaga jo. We kwani ujaihepa? Like 10 years later bado uko hapo.
Na kwa maana hata ni more than 10. More than 10.
Mm.
Tulianza gospel kitambo, tulianza gospel high school. But it's so funny, mi before nikuwe gospel artist, nilikuwa hip hop artist.
Oh, okay.
Like tulikuwa napenda high school, tulikuwa napenda hip hop more than tulikuwa napenda juu tumegrow up, mimi nimegrow up kwa church.
Yes.
So ilikuwa hard kuimba any other thing. But mimi nilikuwa napenda hip hop. Kwanza tulikuwa tunasikiza ngoma za Mwafu mbaya.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Oh, damn.
Unajua mbaya akiwa Ghetto Radio, Mwafu alikuwa anatusi watu vibaya sana.
Yeah.
Kuna ngoma ingine
My diss track.
kuna ngoma ingine sijui ulikuwa umetusi nani, sijui nini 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 na kugwara kama paka, sijui nini nini.
Yeah, oh!
Unakumbuka hiyo ngoma?
Hiyo ilikuwa ni freestyle fulani, ilikuwa juu ya beat ya kina ni Scarface.
Kuna jamaa ulikuwa umetusi vibaya sana hapo.
Scarface. Zizizi. Ilikuwa tu ni freestyle mnabonga tu. So ilikuwa mimi na best yangu Muki.
But ulikuwa unajua ile tu kujichocha ya hip hop.
Yes, kujichocha hip hop pep.
Yes.
But haikuwa like for a specific person. Ilikuwaga tu hivyo. Yeah, na kugora kama hiyo kwa unaijua. Yeah, hiyo then unajua vitu.
Hiyo ni si tulikuwa nasikiza hip hop mbaya. So mimi
Yeah, hiyo time uko Heseko, eh?
nilikuwa kama, I think ilikuwa kama form 2. So ilikuwa kama 207 hivi, 207, 206.
Yeah, okay. Yeah.
So mimi nilikuwa napenda hip hop, nilikuwa nimetoka nimegrow kwa church, but sasa tulikuwa napenda hip hop sana. So tulikuwa na huyu jamaa tulikuwa naimba naye anaitwa Didi, Kelele Takatifu.
Yeah.
So Didi sijui aliendaga akatoa wapi, ilikuwa kama ka MP3 player, kalikuwa kamejaa hip hop, alikuwa kamejaa ngoma za Mwaf, Immortal Technique.
Okay. Mm.
Oh, damn.
No, sijui unajua hizo mangoma zingine.
Okay.
Unajua mimi
Yeah.
Si ndio?
nilikuwa hiyo time nikisikiza nadhani ya Immortal Technique ni bigger than life.
And that was
Alafu unakuja kuangalia baadaye ni msee wa underground, lakini yani ni mnoma na ngoma zingine kadhaa, sijui watu wengine tu underground hapo.
mm.
Yeah, akina Master Ace, I'm guessing kama mko mnasikizaga hizo, eh.
Jio time ilikuwa uko fulani, and then sasa uko fulani, na ukitaka ku take a deep dive sasa unaenda kwa hizo mangoma. So that was tukianza mziki after tunasikiza hizo ngoma za church, hizo ndo
Yeah, hizo.
Mm.
ngoma tulikuwa tunasikiza. Alafu sasa ndo tukaingia gospel sasa mimi na Didi
Oh.
Mm.
tukaanza Kelele Takatifu in high school.
Now that was the when the name Didi still had respect, eh?
Yes. Because nilikuwa nataka kuuliza hapo, where did it go?
Oh no, you didn't. Ako Didi ako. Anaitwa Didi, anaitwa Didi Man.
Yeah.
Saini Didi man.
Anaitwa Didi Man. Anaitwa Didi Man.
Yeah, anafaa consider name change.
No. Kwa zile mzee mwingine jo, itakuwa inabidi yangu ni DIDI.
Yake ni DIDI.
Yeah.
Thankfully.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
So hata wapi ulikuwa unatokea?
Nimetokea wapi kadhaa, but unajua tulikuwa high school, so sometimes hizo hata maferrari ni noma.
Mm.
But sasa tulikuwa tunapata if you don't make it to wapi, kulikuwa na magazine ya wapi ilikuwa
Mm.
Yeah.
Ulikuwa wapi?
inafunguliwa hivi kama kinini, ilikuwa inafunguliwa hivi, and then sasa unaanza kuona kila kitu ilikuwa ina happen huko.
Yeah, yes. Mm.
Hata Khaligraph unaona alikuwa huko, sijui nani, hawa wase wote.
Mm.
So tulikuwa tunafuata the culture sana.
I was pre-painting, yes.
But sasa kulikuwa na like a gospel wapi ilikuwa inaitwa Mad Love. I don't know if you heard of it. Ilikuwa inaongozwa na watu wengine anaitwa Jeffro.
So kulikuwa na Wapi and then kulikuwa na like a gospel Wapi.
Oh, Jeffro.
Oh, J from moja.
Yeah.
Ah.
Okay.
So when tulitoka high school, so ulikuwa like sa because we make your decision ya kwenda gospel, tukaanza kwenda hiyo more than kwenda hii ingine, because sasa hii ingine unaanza wase wana disiana, wase wana battle na nini. So tuka gravitate towards hiyo. But sasa during high school tulikuwa nasikiza hip hop zote, yani juu nataka tu kusikia mse anacheza na word play, anacheza kwa noma. Hata nilikuwa na freestyle ile mbaya sana hiyo time.
Oh, okay.
And then sasa tukastumble on Juliani and those guys, so tukaanza kugravitate towards more those guys, because sasa nilikuwa na lean more towards gospel hiyo time.
Yeah.
So
Na ni vile ili blow up, mlikuwa mmeexpect hivyo? 'Cause that was your first single, eh? Itakuwa Ngori ama kulikuwa na ingine? 'Cause mi hiyo time ndo niliwajuaga through Itakuwa Ngori.
ay, ilikuwa our first single yenye ilikuwa ili blow up ilikuwa actually inaitwa Nimso, ilikuwa na Holy Dave. Nimso, Nimso, Nimso.
Oh.
Tulikuwa mayangi, tulikuwa kaa 2021. So hiyo ndio ilikuwa the first one to like blow up, blow up.
Okay.
Ngori ilikuwa the first like national, let's say like a national song.
Oh, okay.
Ilikuwa sasa, ilikuwa everywhere, wamadha, watoi, kwa club, kila mahali. That was Ngori.
Yeah, 'cause mi sasa niliwadiscoverga na hiyo Itakuwa Ngori.
Ngori.
Sasa hapo from there ndo sasa tuliachana na rap kabisa. Kuna ukienda mass market Kenya, uende like extra commercial, ukicheki marapa wengi, ukishaenda tu hivi unakuwa like, nirudi tena kwa maboom hapa hivi, kwa wasee kadhaa hapa hivi, haiwezi. So from there, because we had written that song kama a rap song, kwenda kwa Saint P. Saint P is one of the best producers, by the way. I don't know if you guys know Saint P. Kwenda kwa Saint P akatupea that raga beat, and then tukasema, ama unaonaje si we tuimbe Ananishangazagana?
Oh.
Once we did that, ikatoka.
Ulala, yeah.
Tukacheza na melody and we saw how guys like reacted to melody.
Yes.
It was like, because we always wanted to sing, but tukitoka hiyo community ya hip hop ilikuwa like ukiimba una sell out, buda, umekuwa msoft, sijui nini.
Yeah.
So una chill. So once we went that way,
Yeah, si ni soft life, eh.
Yeah.
kila nataka soft life. So tukaishia na tukaenda na tukaenda, and that's how up from Ngori sasa ikakuwa like sasa tunafanya more like melodic stuff.
Yeah.
So sometimes tunaweza chukua beat yenye inagonga like kapuka heavy and then we rap on it.
Yeah.
Kuna mangoma kama Kameshika ama Dance ya Kanisa ama those ones, but most times sasa inakuwa melody. Yeah, inakuwa melody.
Yeah, 'cause I think after hapo tu imekuwa tu niyo trajectory.
Bamba mbaya nini inanoma. Hata Didi, whatever he does now, but like if I actually nikaeka akili yangu kwa aseme nataka kurap, I can actually do it.
Yeah, I know. Alafu pia I think at the end of the day tukifanya music tunatry ku entertain wase.
Yeah.
So I think that's one element that susahau. Alafu pia kitu ingine nimekam kulearn with time ni ukiangalia hizo countries kaa kina States, eh? Those underground artists ama hardcore hip hop artists, kuna fan base and it's a spending fan base.
Yes.
Yes.
Africa kuko na fan base but high spend. So uko in poverty. Kule unaendaga unapata msee ni underground, yuko booked, yuko ndani ya kiescalade.
Man.
Uko hapa joni shida.
Maze. Anatua, unaona language huku.
Yeah, na schedule yake imejaa.
Yeah.
Yeah.
Nakufia culture. Culture saa ngapi?
Yeah, unakufia culture, alafu unajipata hapo kituaga sad, unapata rapa jo tukaa saizi mi najua niko in my 40s, eh? Pataga jo rapa jo iko hata even older than mimi, iko like, "Buda jo, kuna single yangu inakuja." Mi niko zile za take care of your kids.
Maze.
Like, if it's not happened by now, at some point lazima ukuwe zile za
Yes. Probability. Yeah. Try something else while waiting for that.
Yeah.
yeah, it's
Ilikuwa hivyo because tukigrow up na jamaa ulikuwa unapata msema nakwambia ametoa mixtape sijui saba, afanya nini. But mimi nilikuwa like, okay, if you wanna do that, that's on you really. But mimi nilikuwa like, this music thing ni kitu yenye hata kama nafanya kwa God, I wanna do it for a long time. So how sustainable is kuifanya hivi?
Yes.
Na pia mi napenda tu muziki. Siku hata hiyo time tukirap nilikuwa like, this was the first like side of music yenye nili interact nayo, but niko bado attracted to like singing. Na kulikuwa na wase wa gospel akina Kaberere na akina Jogsi, au ni ma OG, walikuwa wameanzaga na kurap and then wakaanza kuimba. Wale wase wa Fundi wa Mbao, nimependwa na fundi
Yeah,
Yeah.
wa mbao, walianza as rappers.
yeah. Kina Soxy.
Soxy ni DJ.
Soxy alikuwa wapi? Ako kwa kikundi fulani.
Soxy alikuwa kwa K Crew.
K-Crew. K-Crew alikuwa ma DJ.
Soxy ni DJ. Walikuwa ma DJ.
Oh yes.
So those guys walikuwa wameanza kama rappers and then wakaanza kuimba. So for me nilikuwa like, one day I'll make this switch. I don't know when.
Yeah.
So
Ilikuwa like one day I'll sell out.
one day for sure nitakasirisha wasee.
Yeah.
Na nikaenda. So sasa hivi mpatanaga nao niko like, it's your decision if really, cause enyewe kuna msee mwenye haezi jiimagine akifanya any other thing apart from boom bap rap.
Yeah.
If that's you,
But still mi nikiangalia like you are Like catalog, mse yote anafeel uli sell out ni mse iko serious, 'cause like that style just worked.
Mm.
Unajua kuna ile design unajuaga this works. Ile ingine ilikuwa maybe you're trying to be, unajua, American ama trying to be, but this you're trying to be you.
Yeah.
Unajua sometimes ausemaga with art, you copy till you find yourself.
Mm.
Yes.
Mm.
Yeah, so since ulijifind.
Ule mse nilikopi hata sana ni Juliani.
Yeah.
Like Juliani, like kuna time back I used to sound. There's a song we did na nilidanganya wase this is Juliani and they actually whatever. So I copied Juliani, but then I was like, ikafika point ikakuwa like sasa I have to find myself as Moji.
Oh.
So ndo ikaanza kwenda.
Yes.
Na hata yeye pia huimba, but sasa mimi nikataka hata kuisukuma even like sasa even more. Nilikuwa naweza imba hata kwa ngoma ya Zouk, like kwani iko nini? Na nika
Yeah.
Mm.
and I think I like I respect rap kwa sasa rap ilinifunza kuandika. Kwa sasa zile maneno zenye naandika kwa ngoma saa hii, rap ilikuwa hiyo ni ngoma za rap kwa ngoma moja.
Yes.
Kwa hizi ngoma zenye si uandika ni kama ngoma tatu. Kwa rap unaandika mzee ki 21.
Yeah, bars.
Mm.
Nini unaandika?
Yeah.
Mlikuwa mnaekeo beat, mnakaa pale kwa kona, yani hata afu unajua marapa ni competition, kuna kuanga na haka subtle. So hata kama tuko na Didi bado tunakaa nikaa tuna compete, but yes tuko pamoja.
Mm.
Yeah.
Kila mtu tu ako pale. So rap hata ukiangalia vizuri hata wasi wa TZ wengi wao wenye wanaimba walianza kurap, na hiyo inafanya wanakuwa like really good writer.
Yes. Yeah, akina Rayvanny alikuwa garapa.
Mm.
Nacheki like ukikam udiscover hiyo. Yeah, but so lakini hujaipatana msiku like buda uli sell out z, si ndio?
Zi. But hiyo time kulikuwa na hiyo so wamesell out, ni wa commercial. Like ni kama si tuko hii side na wasi wengine wako, akina Owen wako hii side na si tuko hii side.
Mm.
But mimi naangalia Owen, naona Owen mazee, Owen ako sijui Nigeria, Owen ako
Yeah.
Mm.
sijui ana show zake coasts nini mastadi, niko like I really like I would want to kufanya gospel music at this level.
Yes.
So kulikuwa na jamaa, so they are not dissing those guys, but like hey, unajua sisi ni wase wa hip hop, let's keep it real na nini. So they were really like hawakuwa na ubaya wote, but ilikuwa like sasa now that you're going that direction, unaacha wase wakifanya hip hop. But by the time tulikuwa tunaenda hata hiyo like that thing had hiyo hype ya hip hop kwa gospel ilikuwa, because hype ya gospel ilikuwa like the last person who was really big na hip hop, like pure hip hop, I think was Eko Dydda.
Yeah. Yes.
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 Yeah.
He was like after Juliani, it was Astar, Juliani, that whole crew, and then Eko Dydda. After that, we haven't had like a really like big nini like your pure hip hop. Kuna watu wanaifanya, but hakuna mtu ashai blow to the level ya Juliani na Eko Dydda. Eko Dydda kwanza, he just like changed
Yes.
Yeah, and plus aliingia na I would say style tu yake
everything. Stammer and stagger.
Yeah.
yes, tama
Akunywa kombo.
na.
Eh.
Yeah.
But so nini, but tukirewind kidogo, kugrow up, kwani uligrow up mtaa gani?
Ni grew up mtaa inaitwa Ngando.
Nando iko?
Ngando iko, unaona mahali Nasco na Lana school iko, mahali Ngong Race Course iko.
Yes.
Oh, okay. Hizo masai za Dago.
Kuna mtaa iko hapo. So iko ndani ya Dago, but inaitwa Ngando. But sasa inakuwa imemezwa na hizo
Oh, iko kwa ward ya, nakumbuka tukitaja ward za KJ.
Oh, I think naijua.
It was one of the wards.
Yes, it's the last one actually.
Yes.
Actually now it's iko kwa boda ya Lang'ata na Dagoretti South.
Yes. Okay.
So kama ile shule yenye juzi KJ amesukuma, tumekuwa na the first primary school within that ward.
Yeah.
But before that ile shule unaishi kwa Dagoretti South, but ile shule unaenda iko Lang'ata constituency.
Mm.
Ilikuwa inaitwa Ngong Forest, iko hapo kwa forest tu hapo.
Oh. Mm.
Hapo ndani. So hapo ndio hiyo ndio mtaa tuligrow. But nikizaliwa nilizaliwa Ngwaro, and then sasa tukaishi Ngando.
Mm.
Oh, okay. Hiza jo, because mi nikisikiaga juu ya inaitwa nini, Dagoretti South na vitu kaa hizo, alafu nisikia hizo stori za racecourse, mi si mse wa gospel, nafikiria tu juu ya wanyee.
Mm. Wenye satellite.
So yeah, kula Ng'ando, 'cause hiyo Ng'ando I think nishaisikiaga.
Mm. Unajua ukisema wanye lazima useme satellite. Huwezi sema tu wanye. Alafu and then you stop there, satellite.
Wanakuaga so kuna yeah. Okay, so hii time kugrow up, ni Ng'ando ilikuwaje?
Ngando.
Ng'ando ilikuwaje?
Ilikuwa poa. It was, unajua ni mtaa yenye ni ghetto lakini si kama ghetto. Because unajua kuna vile ukisema Nairobi unasemaga Kawangware, au Korogocho nini, like kwa sababu ukisema mtaa wanasema hivyo mtaa. So ni ghetto but si ghetto in its sense, because iko karibu na so many like Ngong Race Course tunaendaga huko, but ilikuwa mtaa.
Mm.
So unapata wase wengi hapo wana own shake, wako na shake but hakuna ganji ya kudevelop hizo mashake.
Oh.
Yeah.
So ni kuna ughetto but yet si ghetto. So unaweza pata mko na rentals ndio, lakini hamjaomoka, mko wengi, unajua it's like that. So ilikuwa an interesting An interesting nini to grow up in Dagoretti. Haikuna a lot yenye ina happen in terms of usanii, a lot things inafanyika Eastlando. So ilikuwa the most exciting thing hapo ilikuwa kwenda Ngong Race Course kuwa na wasanii. I think that was, unaona Logombas, unaona all these guys wakiperform hapo, because Ngong Race Course kitambo, nowadays unaona tu haikuwa as exciting as vile ilikuwa kitambo.
Yeah.
Kitambo ilikuwa very very exciting because ilikuwa wakikuwa na hizi vitu zinaitwa derbies, wanaita wasanii, inakuwa like a whole thing, wanaita kina Nameless. So that was the growing up.
Oh, is it derby za nini? Za horse?
Za horse, eh.
Oh, okay.
Ilikuwa inakuwa exciting mbaya.
Oh, mi niko kwa ile derby ya nini?
Zimsa juu jo kuna derby jo.
Za game.
Kuna derby za horse pale.
Za horse sasa kulikuwa
Yeah.
Unajua?
like the big derby. Sasa una wasi wanakuja, inakuwa exciting, watu wana like it was really, like wazungu. So alafu kulikuwa na sasa ndio nakuja baadaye naona kulikuwa na party yenye wasi walikuwa wanalipa. So huko tulikuwa tunaita kwa wazungu, alafu kuna side nyingine ya free, hiyo tulikuwa tunaita kwa Afrika.
Yeah. Alafu hizo vitu I think hata mpaka wase ugamble, si ndio? Kwa hizo za
Sasa hiyo gambling, mimi gambling before betting ikuje kukua big thing. Hiyo mtaa ilikuwa plagued na betting mbaya sana. Juu hata weekdays wase wanakuja ku bet horse races za Abu Dhabi, horse races za London, hizo zina happening hata weekdays. So Sunday ndio kuna race za Kenya, but even weekdays wase wanachukua tu karatasi, wanajua mpaka horses na nini na nini.
Yeah.
So tuli grow up tukiona wase na tupepa, tulikuwa tupepa twa green ama like red, wanajua hey, hii ni horse gani, hii ni horse gani. Alafu kulikuwa na hao wase sawa Kenya wanoma. Hata area yetu bado ilikuwa na wase wenye wanakuwa ni kama majokis and stuff like that.
Jockeys.
Yeah.
Yeah, so growing up that was the main thing hapo. Shule tuko naenda ni hiyo inaitwa Ngong Forest Primary School, iko Lang'ata. So tuko na compete na Olympic na hizo vile zote. So ni grow up nikienda debate, kudebate na wase wa Olympic, currency na hizo vitu zote.
Nilikuwa na expect mseme kulikuwa na ma equestrians.
Yeah.
Ama naitagwa nini?
Yeah, equestrian.
Equestrian waga nini?
Equestrian.
What's an equestrian?
Because Edo sema Edo on his high horse like an equestrian.
Like an equestrian. So kuna jockey na kuna equestrian.
So, yeah.
Equestrian ni nani?
He was an equestrian.
Yeah, ujue hiyo term, wacha nione equestrian meaning.
Ama equestrian ni wale wa uchezaga nini polo sports or
Polo.
Oh, related to horse riding, a rider or performer on horseback.
something. Yeah.
That's an equestrian.
Equestrian.
Yeah, so niko na expect hiyo. So 'cause I think hiyo ni another thing wasewajuagi, that there's a whole culture ya horse racing hapa Kenya, but it's mostly ni walami ndio wako involved, ama?
Yeah.
Yes.
Yeah. Hata saizi bado iko?
Na walikuwa wanaishi. Iko bado inaendelea. Sasa si unaona hizi video, kuna video fulani, huyu jamaa anaitwa Josegera na dem fulani anaongelesha like mayoungins wengi wanakaanga affluent, wanaongea, wanaulizwa where do you shop, sijui nini. Si inakuanga huko?
Okay. Okay.
Inakuanga huko.
Oh.
It still happens hadi sahi.
Yeah.
Sa but wale wase wote walikuwa wanafanya like kuna wase wanaishi Naivasha wanaletaga horse zao zirace, na kuna wase wengi walikuwa wanaishi Karen. So kuna maranch Karen, hao ndio wase walikuwa na own hizo mahorse.
Yeah.
Oh, okay.
And then sasa locals of course, kuna jockeys wenye ni locals wenye wanakam wanatrainiwa. Unaanza kama unakam kutrainiwa kuhandle horse, cause horse inafidiwa like inatekiwa kama mtoi. Like kuna wase wanakuja kuziosha asubuhi wafanye nini.
Yeah.
So hiyo ilikuwa like a business, like ilikuwa like a lucrative job kuget kwa wase wa mtaani. So some of them walikuwa wanaenda hivyo wanakuwa jockeys. But it's a whole culture, big big big.
Oh.
Yeah.
Because the first time mimi kwenda hapo tulikuwa tumepewa gig, eh? Club Ban. Kulikuwa na place fulani inaitwa Club Ban, but we was just supposed to do a gig.
Yeah.
Walikuwa wanatry kuimarket. Nakumbuka tukienda kumeet management, ukitembea unaona horses deserve right of way. Alafu wewe ndio unatembea uko like, now what happens?
Horse ndo king huko man.
Niliona nini ikiwa very strange.
Yeah.
Yeah.
Hiyo inakuwaga mpaka leo. Hapo nini, ukiingia hapo racecourse, inakuwaga hivyo.
Yeah. Kiingia tu race course hivi, unaambiwa horses reserve.
Huko kuna hiyo club inakuwaga hapo imechange jina kama kutoka nizaliwe hapo imekuwa tu ikichange jina. So it's a club I think.
Yenye ilikuwa pia loft ama sijui nini.
Yeah, so ni kaa upewa different guys. I don't know kama upewa tenda ya how long ama whatever ya how lease za how long wana change majina all the time.
Yeah.
But sasa the big thing ilikuwa na happen huko ilikuwa EDM actually.
Oh, hizo eh.
Kulikuwa na hizo ma
Oh.
'Cause yes.
EDM zilikuwa zina happening hapo every other time.
'Cause si tulikuwa umepewa rock. So unaona zinapelekana tu.
Umefanya vitu mob kwa hii life. Uko kwa kwaya umefanya rock.
Yeah, my friend.
Ndio yeah.
Yeah.
So nini inakuwaga ni Sundays, eh? Hizo races waga Sundays.
Inakuwa ni Sundays.
So nyika watoi walikuwa nakubali mkuje around your area, amfukuzi?
Yes. Si mnaingia hii side ya Afrika and then mnaruka fence, mnafanya nini? And then unajua wase wenye wanawakuko ni mabeste, so tulikuwa tu tunakaa mtu tunajibamba.
That was the most exciting thing in happen huko. But sana sana mimi nilikuwa naenda Ungwaro. Juu sasa shosho na madhe walikuwa nauzaga mandizi Ungwaro. So nilikuwa naenda Ungwaro, alafu nikajoin kitu fulani ilikuwa inaitwa, kuna organization, Christian organization inaitwa Compassion.
Yes.
Inafanyanga a lot of like you sponsor watu hii huku. So tulikuwa naendaga huko Ungwaro, nilikuwa part of that project. So huko ndo tulianza kurap. Huko ndo tulianza kurap.
Oh.
Because huko sasa ufundishwa skill. So sisi tulikuwa nafundishwa kucheza piano, but sikuwa ilearn, nilikuwa tu sikuwa ilearn kucheza anything ama guitar ilinifinya vidole. So hapo ndo tulikuwa tunafanyanga, tuko na learn kurap na mabeste zangu, na hapo sasa Ungwaro ndo nilianza usanii.
Oh, okay. Na nini manko yako alikuwa atwa? 'Cause hizo area na assume ni zile area za reggae. Au alikuwa nasikizaga nini?
Kokoti nini. I think tume grow up tu tukisikiza reggae. Unajuanga, haujuangi umejua reggae, haujuangi how much reggae umesikiza until usikize mix ya reggae.
Yeah.
Yeah, ndio na notice.
Uko like, najua hiyo.
Yeah.
Najua liki liki laba laba zuzu zuzu dema backstabber.
Lava, lava. Don't tell your brother.
You under 18 sijui nini Kokoti, tuli grow up on hizo reggae zote, sijui Last Born.
Yeah.
So hiyo area we grew up on reggae basically. So hata actually that's why Ungwaro ndo nilianza kurap.
Yeah, damn.
Kwa sasa huku ni reggae, ni reggae 90.
Yeah.
Hakuna kitu ingine, reggae pande hii, reggae pande ile.
Aya, umenikumbusha nani jo? Umenikumbusha Lastborn. Lastborn alipass, si ndio?
Mm. Oh, last one.
DJ Lastborn ama?
Let me find out.
Yeah, I think.
Time nilikuwa naona kwa msika kama kitu kaa hiyo.
Yeah, kuna time ali nini hicho. Alafu siku hizi sisikii.
DJ Lastborn, Super Misa taking over.
Yeah, nakumbuka hiyo time jo.
Yeah.
Oh.
So Ungwaro ndo ilikuwa na Ungwaro kulikuwa na wasanii wengi. Unajua waso walito Mariko walikuwa waso Ungwaro,
Yeah. Wakimbizi.
Oh, wakimbizi.
walikuwa na stay Ungwaro.
Na mabeshte wao.
Nani Mighty King Kong alikuwa na stay Ungwaro.
Ah.
Oh, okay.
So uko tu Ungwaro unapiga round unaona Mighty King Kong. Them love me, them love me.
Then, damn, yenyewe.
So culturally,
Alafu pia hata huyu mse mwingine huyu inakawa ngware kunaitwa Dynamic, huyu mse wa South Sudan, eh?
I remember those days in Kawangware.
Yeah, ngoma ilikuwa kali. Ngoma ilikuwa kali sana.
Turururu.
Nicheki.
Lakini alienda akaichange ikakuwa Nairobi. I remember those days in Nairobi.
Yeah.
Yeah. So Ungwaro ilikuwa like najiattach more na Ungwaro, na nilikuwa nashindaga Ungwaro every week, nilikuwa naenda Ungwaro.
Mm.
Na huko ndo nilizaliwa. Na a lot of my family pia. Tulikuwa na family Dagoretti South.
Yeah.
Family yetu ni zile family like big, like extended family ni big. So kulikuwa na wase Ungwaro. So nilikuwa nashinda Ungwaro. So Ungwaro huko.
Yeah, 'cause huko si mnakuwaga ni kama ancestral land bado.
Yes.
So it's Nairobi and still it's still ancestral land.
Mm, okay.
Yeah.
Wase wameikinda.
Oh, nani? Last born died in his sleep, according to the sister Lilian Anyango.
Kwa mwaka gani?
Yeah, 2023.
Yes, 'cause nakumbuka nikisikia alikuwa msick.
Yeah, Ali, cause Jesus.
Alikuwa msick alafu nikasikia nini?
Mm.
Ilikuwa
Notice vitu mob zili happen hiyo time ya COVID ama hiyo time pre and post COVID, kuna vitu watu sahau, like unakuwa like, oh, hii ili happen 2022.
Yeah.
Inakuwa like nikaa 2 years ilikuwa stolen hivyo, like sure.
Yeah. Mm.
So hiyo time wewe hukutry kuwa mrasta, 'cause reggae ulikuwa unaisikia una feel kuwa mrasta. You didn't go through any phase of kupenda reggae mpaka unataka kuwa mrasta.
Zizi shosho yangu alikuwa mtough mbaya masa.
Yeah.
Shosho yangu alikuwa mtough like juu pia maanko zangu sasa hao ndo walikuwa michizi. Sasa mimi nilikuwa naona vile anawatoa chut, naingiza baridi.
Mm.
Alikuwa anawatoa mbio.
Yeah.
Shosho yangu ni mnoma. Shosho yangu alikuwa anaenda kwa pool, ananiambia huyo jamaa wa pool, nitakata hii kitu na shoka.
Yeah.
Mm.
So manko zangu wakikaa wanaambiwa ishieni maze, madha wenyu atavuruga.
Yeah.
You're bad for business.
Madha wenyu ataka kuvuruga hapa hivi.
Damn.
So shosho yangu alikuwa hata sasa anakuwaga very like hands on na very tough, like hauwezi leta ufala karibu na yeye.
Yeah.
So hata ukifanya ufala unaifanya, lakini unajua if madha akijua like ata of course ufala zimechange over time, like katika sahii vile nimemari ati tuseme nikwe na ufala mtaani, najua shosho atakaa na she won't be so mimi nilikuwa shosho wangu alikuwa na madhangu pia walikuwa very tough.
Yes.
Na pia mzae walikuwa very tough, so sikuwa na hiyo part ya kuingia ati mareggae na whatever, though unasikiza, but ati sijui kuwasha kingwai na nini manko
Yes.
Mm.
zangu. Alafu tu pia after, vile naingia teenagehood nikaanza tu kupenda vitu za church, so nikaachana tu nazo.
Yeah.
Plus honestly, and I think nimesikia ukisema hiyo kitu hapa, like growing up nilikuwa naona pia madhara za Kwa indulge na hizo vitu, nilikuwa naona vitu zinafanyia wasee.
Yes.
So niko like, ay, kwanza like ngwai matei, nakuwa like hizo vitu zimefanya wasee mbaya sana, including my family.
Madre tu in general.
So unakuwa like siko very curious about hizo vitu to that extent.
Na hiyo family history.
Like hata nilikuwa na mabeste hao wanafanya, but mi siko interested. Na niko tu disinterested because of the damage.
Okay, na hiyo ni interesting 'cause najuaga wase wengi huanzaga kuwaka na kudu hizi vitu juu ya influence ya outside, najua.
Yeah.
So yeye ukwage mtu easily swayed hivo?
Ah, zi, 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 zi.
Yes.
Zi, ah. Sasa like I think ni poa tu kujijua. I think the first thing, ukishajijua na ujue what works for you, what doesn't work for you, na uangalie vizuri life yako, then itakuwa like, because at the end of the day people do things because of different things. Wewe unapatana na msee ana tei because hajakushow ile trauma ako nayo. So wewe, for what reason? Like guys do things for different reasons,
Yeah.
Yeah.
but most times they won't tell you those reasons. So they'll make it look like it's cool, or they make it look like it's the thing that everybody should do, but there are hidden reasons ya hawakushow.
Yes.
So wewe ndo unafaa, you know your background, you know where you're coming from, you know what you want to achieve, and I think that's the best way to do it, because nobody will ever tell you the right reason that anafanya kitu. Yeah. Not most people.
Na hii time sina assume gospel is not as big as it is ukiwa seko, 'cause unasema like ulikuwa najipata ukigravitate more to gospel, eh?
Yeah.
Reason ilikuwa nini? Ama ni juu ya maparo na grandmother pia kuisikiza sana?
Juu ya kwenda church. You see, before culture ikwe commercial, inakuwaga na grassroots zake.
Oh. Yes.
Ukiangalia anything inakuwaga na grassroots zake. So grassroots za gospel music ni church.
Yes.
So for us tukiwa church, tuko tuna dance ngoma za kina Gospel Fathers, ngoma za kina Rufftone, ngoma za kina Henry Mutuku. Unajua wasee like when guys think about like gospel singers, like female singers, they don't think about Henry Mutuku. But growing up, Manzi wa Maana,
Damn, nakumbuka hii.
Ana ni
Yeah.
hiyo ngoma ilikuwa like, that was like the first, like I don't know, she was like one of the first
manzi wa Mungu.
Yes. Yes.
pop singers wa gospel, and she had a whole album.
Yeah.
So growing up we had enough gospel music for the church guys kufanya concerts. Tunashinda church, tuende tukadance. Na church pia ilikuwa na, in most mtaa ukiangalia, church inapea wasee wenye wako na wase wako creatively inclined.
Talent.
Church is a space for guys.
Yes.
So tukwenda
Because they had halls, and halls you could do even zile vitu hamwezi fanya kwa church ndani, but pale you are allowed to do drama.
yes, kuna sound.
Yeah, a bit, you become a bit secular.
Yes.
So I think wasee wengi generation, that's why unapata they gravitated towards the gospel.
Yes. But even wase instrumentalists, everything.
Oh, okay.
So tulikuwa tu wase wa church. So kwa church kulikuwa na mziki za gospel zinatoka za church, but haikuwa ime blow up commercially.
Yes.
So tukiongea tu 203, 204, 205, akina Owen walikuwa wanatoa ngoma. Unajua sasa walikuja kujua Owen later, but sasa tunajua Owen akiimba mangoma zingine zinaitwa Haijalishi, No Matter You Are Black or
Yes. Yeah.
Why?
White, hizo zilikuwa before Kapungala. Rufftone, Mwikulu ilikuwa Rufftone alikuwa, yeye alikuwa like, yeye ndo the gospel OG, like the ultimate, because yeye Mwikulu ilikuwa big everywhere even back then.
Yeah, ilikuwa kubwa, ilikuwa big.
But he was the first one to ever like blow up like that. But even and kulikuwa na Gospel Fathers. Before Gospel Fathers watoe Fundi wa Mbao, kulikuwa na Alipia Madeni, Sina Shughuli za, I don't know if unajua hiyo.
Yes.
So kulikuwa na mangoma mingi.
Yeah.
So tulikuwa tunapenda tu kwenda church na kudance. Kuna kila church ilikuwa na dance crew. In fact wasanii wengi wa gospel wametoka kwa dance crew za gospel.
Yeah.
Yeah.
Chris alikuwa kwa dance crew, mimi nilikuwa kwa dance crew, ase wote.
Mimi nilikuwa kwa dance crew.
Hata Baha alikuwa kwa dance crew, Mr. Seed alikuwa kwa dance crew, ase wote. So every church ilikuwa na dance crew.
Dance crew, yes.
So mkifanya concert hata ikuwaga na wasanii, ilikuwa ma dance crew ndo zina dance. Alafu kidogo kidogo wasanii wenye wako kwa dance crews wakaanza kutoa mangoma. So kila crew ikikaa ina dance na mmoja wao anaimba hivyo like that. That was one of the things nilifanya grow. So hiyo time there was a lot, tulikuwa na buy tapes hizo. Well, mimi ni mzee, buy tapes. Nilikuwa na ma tapes na ma 3 CD changer. Hizo ndo vitu zenye zilikuwa exciting for that.
Yes.
So church ilikuwa na its own kind of like culture. Akina Holy Dave, akina, so by the time tuko form 1, hiyo ni 206, akina Holy Dave wametokea, akina Juliani, akina
Yes.
Kina Pastor T.
Easter. Pastor T alikam, I think yeye alikam hapo 207, 208. I'm not sure about the timing, akiwa Mr.
Mr. T.
T.
Yes.
Yes.
So kulikuwa na whole scene.
Oh.
But then after now groove and all these things start coming, ndio gospel ika blow up, ikakuwa sasa, ikakuwa like it's a national thing. But before that, Jimmy Gait before atoe Muadhara alikuwa na ingine inaitwa Wakati.
Wakubarikiwa umefika.
Ikiwa ni sasa.
Hey, yeah.
Na kulikuwa na ule muji pia alikuwa anafanyaga gospel ambassador ama?
Inkane ambassador.
Yeah. Ambassador.
Yes.
So naona hiyo time, those are very, that's before gospel became, ilikuwa tu na some good songs zenye zinaponyoka zinaingia mainstream, but haikuwa imekuwa big kama like a scene like that. So hiyo time kulikuwa si bado tuko kwa church sasa, tukipata hiyo hit song tunakufa nayo. And then sasa pia huku state side akina Mary Mary wana drop mangoma zinakuja, akina Kirk Franklin, hizi ngoma zote zinakam.
Yeah.
So tunachanganya hizo, akina Chevelle Franklin wakaokoka, unakumbuka?
Yeah.
Huyu mwingine anaitwaje, Nakoyelema, anaitwa Papa San. Papa San akaokoka pia. So kulikuwa na a lot of music.
Umenikumbusha watu Joshua Franklin, eh.
Hata nini? Yeah, nikumbusha hii group ya Kongole. Makoma, ni Makoma.
Makoma, si unaona kulikuwa na a lot of so hizi vitu zote, gospel is not like the hiyo time, maybe secular music iko juu nationally, but in terms of like the church tuko na enough music.
Makoma alikuwa
Makoma hizo kwanza, Makoma hakuna church haikudance Makoma. And then sasa kina
Yeah.
Mapesi yo.
Max, alafu sasa wasona unapata Makoma kidogo
Yeah, whatever.
Okay.
kidogo, Maximum Melodies wanakam. That's like the Kenyan Makoma. Kidogo kidogo hivi Mary Mary, kuna akina nani, uko na akina Manzi wa Maana.
Yeah.
Yeah, so ilikuwa hivyo, so ilikuwa exciting. Tulikuwa bado tuko na enough music ya kujibamba kwa church.
Okay, damn, wewe umetupatia history ya gospel mpaka naweza nakumbuka hizo times.
So by the time tunafika
Yeah.
Because I think when you're in that moment you don't see how historic and how iconic hizo moments ziko, unajua. Like gospel ina grow tu kidogo and then ikakam ikakuwa like this whole very big, 'cause ile time ya groove ilikuwa now ni the pinnacle, eh?
Yeah.
Na kwani groove nafikiri ili ni quotes ili dedi, 'cause groove haiko anymore, sindio?
Yeah, iko anymore.
Like why? And it was popular, like
Ilikuwa the last one happened, ili happen pre-COVID, ili happen 2019. That's the last one that happened. I don't know, like I wouldn't know. Maybe
Ama ni some of your colleagues walihepa.
walihepa after, actually. Walihepa after. Because 2020, 2020, 2021 ndio wase wengi walimonchoka. But 2019 was the last groove that ever happened. But I don't know, like many things, it was a big event. I don't know. There was a lot of corporate sponsorship and whatever. I don't know the reason, but I know like it coming back in the future, it's a possibility, but I don't know the actual reason why iliisha.
Yeah. Yes.
But of course
So ya mwisho mkienda mko mnajoin ya mwisho hakukuwa na like some, like it was not as good as maybe the previous year, it started dying out.
the
Unajua kuna zile vitu unanotisigi hii kitu inakufa, inaanza tu polepole.
ilikuwa kulikuwa tu kumekuwa hakukuwa na feeling that groove itaisha, but kulikuwa na a lot of politics.
Hakukuwa na hiyo feeling.
Like gospel ilikuwa imeanza kuwa na a lot of politics, and I think Owen alikuwa amekuexplain hiyo story hapa.
Yes.
But the thing is, when we started, when akina Rufftone and all these other guys started, all the way up until the 2010s, it was the 2010s or kama 2007, 2008, 2009, gospel haikuwaga ati that profitable.
Yes.
Then all of a sudden akina MOG, I don't know if nakumbuka Collective Go, and akina Jimmy and akina Owen now leading, and akina Juliani and all these guys, those guys were like it.
Yes. Yeah.
And sasa the money was coming in. So the generation that came after them ilikuwa akina sisi sasa.
Okay.
So sisi tunaingia kitu iko na ganji, tunaingia kitu iko na awards, iko na male artist of the year, iko na hizi vitu zote.
Yes.
So wengine wetu, the real reason of us doing gospel maybe haikuwa ati tumekam kuwin souls or tumekam kusambaza.
Yeah.
Kulikuwa na that part ya tumevutiwa na the stardom as well.
Yeah.
And sasa mamori wapo ndio wengi wao walichizi sasa. Juu sasa ganji imeingia. So unajua ukiingia mara ya kwanza unaweza kam ucheze chini kiasi, but sasa ganji ikiingia tutajua hii ni nani. So and I think that's what happened.
Yes.
Na pia wengine maybe msee alikuwa fiti, but then do ikiingia pia kuna way inaweza kuvuruga kiasi. Juu sasa uko na a lot of power, uko na a lot of whatever.
Yeah. I think hata ni hizo ma controversies pia ziliingia kama za TK na nani, TK kwenye beat na mse mwingine anaitwa nani?
Yeah.
Boys alikuwaga hapa.
Yeah, hope kid.
Hope Kid, Unajua sasa hiyo story yao iligo viral.
Yeah. Hizo stories zili affect, hizo stories zili affect, hizo stories zili affect gospel mbaya.
Yeah.
So especially urban gospel, because pia wase wakisema gospel wanasaa wingi.
Yes.
Do you know hata Shiru wa GP ni gospel? The gospel genre in Kenya is so wide, yani, because if in it iko na subgenres.
I think kuna mpaka ule, kuna mwingine Mkisii was something Kemunto. Udem waga big, she's big.
Yes.
Akina Kemunto, akina Fenny Kerubo, ukikuja kwa every Emmy Kosgei, kwa Jaka kuna Fred Omondi, kuna Evelyn Motoka.
Emmy Kosgei.
Like in every ethnic group kuna big gospel artists there.
Yes.
Masika, yes.
And sometimes the gospel artists within some ethnic groups are bigger than any other secular artist huko. Because ka gospel ukiangalia akina Shiro GP and all these other guys, they are like big, and they're big in terms of, na kuna wengine hata ujui, like ukienda huko akina Sami Irongo,
Benegevai.
those are like, those guys are balling.
Yes.
Yes.
They're wanafanya ministry like at the highest level, like they're doing crazy.
They're flashy.
So when you say Kenyan gospel, all of us, hata group ilikuwaga na Eastern Song of the Year, Central Song of the Year, whatever. But malingori iliingia sana ni hapa kwa urban gospel.
Yes.
Hapa ndio sasa tulikuja tena, tuko kwa news for the wrong reasons every other week than the right reasons. And then you know how the media behaves. Once watu wako like, watu wanataka kusikia tu negativity ya gospel. So hata kitu positive ikihappen haiko as haina mafuta. So kila siku tu ni negativity, negativity. So hata that narrative ya gospel is dead, gospel is dead, of course inakuwa all over. Hata msee mwenye alisikiza ngoma ya gospel leo ngware anakuuliza the gospel is dead. Unajua uko like, tulikuwa nawe jana show, like, you know, like, so
Yes.
Yeah.
the narrative ikaanza ika take over. So I think that's what happened between 2019, 2020, and then now 2020, some of our biggest acts waka flip. So hiyo ikakuwa sasa hata you can't even
Yes.
Ama aliongea in tongues ni sisi hatuku understand the message.
wewe.
Yeah. Na we mwenyewe, at what point did you feel like, you know what, I'm doing this for more than money and fame? Like, I really believe in this, because I think with time what I've come to notice, especially nikistudy the Kenya music industry, ni kuna a lot of people who are doing it because at some point it was the easiest way to blowing up. Does that make sense?
Yeah.
So I remember like even a lot of rappers walienda up wakidu, hata tukiwa na DNA hapa nilikuwa na joke na yeye juu hiyo story. Kuna time DNA ameokoka, kuna time yeah, DNG ameokoka, kuna time nani tena, Bamboo.
DNG.
Nacheki that these were like hardcore rappers, because Bamboo of course aliokoka alafu akaokoka even more saa hizi, but kuna ile time. So wewe kwani uli feel like this is something I'm doing for real, hata ikiblow up I'll still stick to it and it's not just a gimmick ama?
I think ilianza hiyo time yetu, ilianza like after high school, after that whole hip hop phase, tukakam tukajoin all these guys on Mad Love, and then sasa wakaanza kutufunza more about the faith, more about why we do this and all that. So those guys really like helped disciple us in like discovering who we are like in the Lord.
Yes.
And I think sasa by the time tuko naingia kwa gospel na tunaendelea kuimba, unaendelea kukua like, okay, sawa, this is the real reason why tunadui. And the more una meet wasee and how they like the testimonies wase wanakuambia kuhusu muziki and whatever, ukaenda hivyo. So ilianza na first of all working on my faith, and then two, now sasa seeing the effects and seeing the impact of the music.
Okay.
So over the years inakuwa like, you know what, so many things can be happening, but you know, people should be able, kuna kama vile sasa mimi nimewatch Iko Nini many many episodes, I should be able to say I know what Mwaf is about.
Yes. Yeah.
So I feel like if tomorrow tena Mwafu to change, itakuwa like, mi nimekuwa, Mwafu amekuwa akisema, you know, Mwafu amekuwa, you know, like hata unaonanga sometimes certain guests wakikaa watu wako like, Mwafu leo amenyamaza, unajua, like like guys are very guys are like, Mwafu leo sijui nini,
Yeah. Yeah. Yeah, najua.
Yeah.
because guys should be able to know this is what Mwaf is about. So for me, I think it's very key and important to me, like ikue, like if Moji came akasema yeye ni msee wa gospel and this is what he does, like I wouldn't want to change that. Like lazima first of all nikuwe anchored enough kukua like nothing can change me, nothing so superficial or easy can change me, ikue like whatever. Or if this is gonna change, I must have a very good reason. So for me imekuwa tu like, first of all, I'm a Christian before I'm a Christian, before I'm a gospel artist.
Yes.
So if at all sometimes if I ever change the gospel artist thing, sometimes maybe people need to check my Christianity.
Okay.
So that's for me, it has changed. And for the second thing ni, I truly believe we have been sent by God. Everybody has been sent by God to do a mandate kwa hii dunia. So my mandate is to bless people through gospel music, and I see it with the kids, I see it with the people, I see it with the people that I meet in the streets. So for me, I have a commitment kuendelea kufanya hiyo because of the decision yenye nilifanya hiyo time ya kuianza. So yeah.
Okay, 'cause nini?
But kufight off hizo ma temptations na kufight off hizo pressure, it's not easy. Zuka.
Okay, 'cause naiko sure ile time go pale kwa stage dem ana scream kwa Satan. Temptations.
Kuna siku tumetoa Itakuwa Ngori.
Itakuwa ngori, unajua ili blow up mbaya, kafanya tuanze kuitwa ma area area tu. Hey, tumeitwa area fulani. Yaani, itakuwa ngori bila Yesu, itakuwa ngori. Dem fulani ndo huyo anaanza kukam, itakuwa ngori, anaendelea tu kukam, itakuwa ngori, akapanda stage, itakuwa ngori, akageuka, hey, tukaenda kwa audience.
Damn.
Unajua hapo alikuwa anatafuta,
Mlijua itakuwa ngori.
Nikajua hapa.
Hey.
alikuwa anatafuta Moji Njoti Baba.
Within a split second, wasee watakuwa juu some of these places you go ni place ni kaa bar, restaurant, so it's like it's a restaurant, but then kuna watu huko ndani wanawaka huko ndani,
You can be served pia.
so that was, ukisema hivyo nimekumbuka tu story. Tulitoweka sasa, tukajifanya crowd, unajifanya sasa una interact na crowd.
'Cause hiyo time ndio wale mapaparazzi na news people wako.
Yeah. I think temptation, unajua sasa, even as an artist, kuna temptations zenye zina come to the person Moji, and that affects the music as well.
Yes.
But kuna temptation pia za music itself. Like wacha nikwambie, most guys at the height of the gospel success, most guys walianza kuambiwa ni aje, you know this gospel tag is limiting you. Unajua wewe sahi wewe, unajua wewe unaweza enda toe to toe na Sauti Sol wewe.
Oh, yeah. You're an artist.
Unajua wewe sahi wewe, Afrika sasa unajua wewe unaweza piga ngoma na Wizkid, unajua hivyo? Unajua hivyo bro? Unajua hivyo? Na hii ukweli ilikuwa ukweli.
Yes.
Because ungehesabu 1 mpaka 10 top Kenyan artists, ungehesabu a huge number of gospel artists within that number. So ilikuwa like guys, some guys maybe that pressure constantly, unasikia hiyo, unaambiwa vile hii gospel inakulimit, and if you went secular, more opportunities would open up for you. Because kuna certain opportunities ulikuwa unaambiwa, hey, unajua hii sasa huwezi wahi because wewe ni msee wa gospel.
Yeah.
Yeah. So kulikuwa na that.
Okay.
So si ati gospel hakukuwa na ganji, but unaambiwa there's more, man. Kuna more, bro.
Yes. The temptations.
Na unaona, hey, maybe kuna more, unajua. Ala sasa during that COVID time, so many things are happening, gospel gigs are not happening, ni mi whatever, but unapata clubs are still opening, sponsorships are betting, hizo vitu zote.
Yeah.
So that also ika affect a few guys kuishia.
Yeah. Because vile unasema the way gospel inafanywa, maybe it's more danceable to it, maybe urban music ama
No?
Yeah.
urban gospel.
Yeah.
Umenikumbusha nikiwa kwa maclubs, naonanga tu kuna watu unaweza pata wamesuguana na gospel mbaya.
Wow.
Yeah, kuna kuwaga na hivyo. Yeah, clubs waga ni serious.
Watakuwa
Unajua itakuwa ngori na
but sometimes unajua those guys, in all honesty,
Yeah.
because for them is I understand wako
ni beats tu. Hata yuko rada, hata pengine wasikii, wanasikia tu du, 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 wasikii anything.
Alafu wako tu itakuwa ngori baadaye.
Wewe unasema, do you know the biggest song ya gospel in clubs? The first one, unajua ilikuwa gani? If you can remember.
Kuna dawa ma? Yeah, kuna dawa, kuna dawa.
So can you imagine?
Yeah.
Watu walikuwa wanaingia kwa pale.
Yeah.
Wase wako hapo, wachikimsama inua bia, hii ndio dawa sasa.
Kuna dawa na wadawa maje.
Juu ako juu ya madawa.
Na hiyo ngoma ni hiyo song ni about evangelism.
Yeah.
Inaambia kujeni kwa Yesu kuna dawa.
Eh.
So sometimes, but also Kenyans love gospel music, honestly. Yeah. Most Kenyans grew up in church and whatever. Do you know the people who are sometimes hurt the most when a gospel artist flips are not even the church people sometimes.
Yes.
There are guys who are maze Moji, maze jo, usiwahi toka gospel Moji. Only bless mbaya. Una blessing watoi wangu jo, sijui nini. They are not guys who are like, they just,
Yeah.
Yeah.
they know, they acknowledge God. They might not be like ati sijui tongue speaking fire nini, but they Kenyans, most Kenyans, a lot of Kenyans respect God, and they're like, okay, if you're a gospel artist, we stay gospel.
Yes.
If you're a secular artist, we stay secular. We mse wa gospel, tunaweza kuita hata shughuli zetu zenye sio za church, uimbe ngoma zako za gospel, lakini usichange. So once umechange, like they get really like, umetudanganya mse, ulituseti. Some of them that get angry hata si wase wa church. Ni wase, ni wase wa gospel, ni wase si wa real. Because wase wako like, Wakenya wanataka ukuwe mreal, kaa ni wa gospel, kaa gospel, kaa si nini, kaa hivi. So kuna wase wengi wenye like, yeah, kuna responsibility that comes with being a gospel artist that is away from just the music.
Yes. I think hata pia Owen alibonga juu hiyo story.
Yeah. Yeah.
Yeah, like it's kuna responsibility wase wengine waga like, ah, hiyo acha ikae. But kwanza atukubonga juu ya hii ni Ng'ando.
Yeah.
So Ng'ando Primo ulienda wapi?
Ngong Forest Primary School.
Oh, Ngong Forest ndio kuna sema mko mna crossover mnaenda. Na Seko?
Iko tu hapo, iko kwa Forest, inaitwa Senior Chief Koinange Memorial Girls. Mimi ndo nilienda.
Ko Kiambaa.
Seko Memorial Girls. Kwa nini tena? Unajua nashindwa tu.
Ilikuwa mix, but sasa hivi imechange jina.
Oh.
Sasa hizi sasa ndio Memorial Girls.
Basi.
Oh, time yenyu ilikuwa tu Memorial.
Nilikuwa naambia wasee Senior Chief Koinange. Sasa wanaambia Senior Chief Koinange kuna ingine. Sasa hii nimeamua kunaambia wasee venye inaitwa saa hii. Inaitwa Senior Chief Koinange Memorial Girls.
Memorial Girls. Because era yetu ilikuwa bado ilikuwa huko ma ukimado huko ma 08. Yes.
Ilikuwa
Bado ilikuwa ga mixes.
Yeah.
209 were the last boys. Tulikuwa admitted hivi na from that time hawakuwaiweka any other boy.
Mm.
Ilikuwa tu sisi. Ilikuwa sisi na madem kaa 1200. Boy karu wapi?
Damn, na hiyo time si adole imeshika, so mko shy mbaya. Sasa mna feel intimidated ama inabidi kuangalia chini?
Kuna wasa walikuwa wanachachisha, lakini sasa unajua mkikuwa less inakuwa easier kumonitor. Unajua unaweza angalia useme na kwao Moji ako wapi?
Mm.
Unajua sasa mko less. But mademu walikuwa wengi. So kuna adole ilikuwa inasumbua wasee huko, but kuna wase walikuwa shy, so ilikuwa tu hivyo.
Yeah.
But by the time tunamaliza tulikuwa form 4 and then mademu walikuwa form 1, form 2, form 3, form 4.
Oh, okay.
Ilikuwa normal, nilisikiaga mbaya because mimi nilimonoliziwa but sikuwa get form 1. Ilikuwa tu feel mbaya sana.
Mm.
Nilinyang'anywa phase in my life.
Kwa sasa pia huwezi kuwa boy hapo ukianza kubuli madem.
Hawezi monolize, hawezi monolize.
Mm.
Utaka mtiaji.
Sasa maboys walikuwa wanakatia ma form 1. Sema sasa new batch imekam, sasa wacha tukatie ma form 1. Sasa that's what
Which unajua ni crime in its own way. Because uko 18, yeye yuko 15. That's an adult and.
ilikuwa 17, ilikuwa most guys walikuwa wanamaliza that. Anyway, hata tusiingia kwa hiyo kitu maybe wase wanaweza shikwa. But hivyo ndio ilikuwa. So Senior Chief Koinange hapo ndo tulikuwa. Tulikuwa huko, hiyo ndio the same school Jaguar alisomea. Tulikuwa naomba msikuwe kama Jaguar.
Oh.
Jaguar alikuwa huko anafanya nini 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 nini. Sasa hata Jaguar alikuwa anakam like sometimes anakam like kuna time Prince alidai Jaguar anakam na Jaguar ako na BMW. Sani.
Mm.
Prince akakuwa kigeugeu sasa. Akaambia sasa kueni Jagwa sasa.
Jaguar alikuwa anasema venye alikuwa mkora sana ndio amerudi shule ana ball. So Jaguar alikuwa hiyo chuo.
Mm.
Alikuwa kaa 201.
Oh.
So mimi nikiwa 206.
'Cause hiyo chuo ilikuwa ka bad news 'cause ni sinema area tu za hapa Kiambaa hapa.
Ni hapo Banana. Iko actually iko Banana Kiambaa.
Banana, yeah. Tulikuwa ilikuwa revered yani.
Ilikuwa shule poa.
Mm.
Nilisoma from Ngong Forest nikaenda huko.
So Kelele Takatifu ni nani pia alikuwa hapo? Didi pia hapo tu CEO senior chief Koinange.
Tulipatana naye form 1. Senior chief.
Oh, okay.
Tulipatana naye hapo. Alikuwa anapenda kucheza ball, alikuwa mnoma ball mbaya. Yaani kuzoea Oliech. Makuzo na Oliech.
Oh. Damn, okay. Na mliamuaje kuanzisha group? Because najua go time mko seko. Like how does the group come up?
The thing is actually your time ma groups ilikuwa like the in things. Unakwambia story ya hip hop. Hiyo time ilikuwa Wakamba wawili.
Yes.
Nani Zaka na Ka. Cannibal and Sharama.
Mm.
Yeah.
Ilikuwa tu
Maduo, duo kibao.
Mm.
groups zilikuwa the in thing. Ni kama tu hata hii time unakumbuka hii time ya Gengeton ilikuwa Reckless.
Yes.
Akina Boondocks Gang.
Ethic.
Akina nini ilikuwa akina Ethic ilikuwa.
Mm.
So kuna time yenye wasee wanakuwa oh groups ni kama ndo the thing to go, so mnashikana. Na sometimes kushikana kwa group inakuwa easier, mna huyu ako na hii strength, huyu ako na hii strength, kwenda studio mnachanga. Unajua pia that's the other thing. So ka studio ni 3K, unatoa 1500, unatoa 1500. So hivyo ndo tulianza. Na tulikuwa wengi. Tulikuwa mimi, Didi na wasee kadhaa. Alafu wasee wengine hawako interested na muziki sana. So si tukabaki mimi na yeye na tukajiita Kelele Takatifu.
Yes. Oh, Holy Noise.
Holy noise mazee. So unajua ilikuwa hip hop again.
Okay.
Si hiyo tunatoka hip hop, wasee wengine hata wanajiita kulikuwa na msanii alikuwa anajiita Kuni Mbichi, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka. Yeah, wasa walikuwaga.
Sasa hizo majina funny
Haziko za
hazikuwa funny because Wakamba wawili, Kuni Mbichi,
mm.
nini nini, Kelele Takatifu.
Yeah, kuzinakuwa pia kuna msee alikuwa anaita Nchi Kali ama ni Incha Kali. Yeah, wasa walikuwa na majina.
Walikuwa na majina.
Wasa walikuwa na majina sana.
Kuna mwingine hata ashaiji, kuna mwingine nilikuwa najua alikuwa anajiita Maumivu. Sasa walikuwa tu na majina tu.
Damn.
So haikuwa mbaya ati kujiita Kelele Takatifu. It was like, mazi hiki ni kijina kenyewe.
Yes.
Alafu you wanted a name yenye inaweza kumbukwa. Like if you say, hata that's how I also came up with the name Moji ShortBabaa.
Yes.
Because you wanted a name yenye if you say it unasema it's like even your name Mwafreeka. It's very hard for msee forget that name.
Yes. Yes, kuwa na yes.
Somebody just hears Mwafreeka, they remember it. Because it sparks a conversation or a question.
Oh, okay. Alafu sasa nini siku za kwanza ka Kelele Takatifu, by the time nakam kublow up, mko bado mko seko ama mshamaliza?
Tuli blow up after Seko.
Yeah.
Tuli blow up after Seko. Tukiwa Seko ilikuwa tu ile mnatoa tu mangoma, mna perform hapa. Unajua pia I'm understand anything, but for you kuimba, kutoa wimbo na kujisikia kwa tenje Na kuimba kwa weekend challenge. Sisi tukitoka shule tulikuwa maceleb shule. So hiyo ilikuwa high school, ilikuwa tu hiyo kuanza kuanza. So after high school, that's when we did our first song, ilikuwa inaitwa Twisty, and then our second song yenye tulirelease na video ilikuwa inaitwa Nimso. Sasa Nimso ika blow up.
Aya.
Ika blow up kwa gospel. So tukaanza kuitwa mashow Nakuru, hapa Nairobi pia tunaitwa mashow. Yeah.
Oh, alafu pia another thing ile like mtu alikuwa na notice na style yenyu ni kama mlikuwa mnatry ku, I don't know if it was intentional, but there was a humor aspect ama a playful aspect, because hiyo ilikuwa intentional ama ilikuwa, cause ilikuwa unajua kuna time unasikiza gospel and it looks serious, alafu nikisikiza ngoma zenyu na feel like there's some playful style.
Yes. Yes.
Hiyo ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa one intentional because ilikuwa like you must look for an edge, kwa sababu now everybody is singing this, everybody is singing that. But remember, first of all, umetoka kwa hip hop. So umetoka kwa hip hop, kuna wordplay. So but sasa ukianza kuandika wordplay zako, jueni mse tu mfani, zinakuwa zote tu ziko na comedy, because hata kuna wazee tu, I don't know, I think some rappers could be stand up comedians wakali sana, because or like construction ya hizo punchlines na wordplay sometimes inakuwa, oh, huyu jamaa ameua, eh.
Yeah, najuaga hiyo, yeah. It's funny. It's funny.
So that's how it started. So tukapata inakuwa funny, and then na performance expression inakuwa funny, but it was a way of standing out, but it was also an extension of our personality. Ukisema ilikuwa like ukisema upatane na Moji, utakuwa like, oh, jamaa tu ni easy, ni mfan, but then kwa ngoma ni the same thing.
Yes.
So isikuwe tena, so kuna wase wenye au na art yao wanakuwa so far from each other. Hata msee akikama hapo unastuka, unakuwa like, eh, huyu jamaa ngoma zake zikuwa very vibrant, but ukikaa na yeye inakuwa very hard sometimes, unakuwa like, eh, kwani ni nini the things I add up.
Najua.
So for us ilikuwa intentional, but it was also an extension of our personality. Na hata sahii nimekeep hiyo although not as much as venye Kile Takatifu tulikuwa very intentionally funny, like unatry hata vile tuna perform tunavaa funny, so like, but after sasa nimetoka Kile Takatifu ama tumeacha Kile Takatifu, tukaenda another direction.
Yes. Oh, okay.
Yeah.
Na sasa nini creative process ilikuwagaje sa mkiwa group? Because ukiwa solo, I have an idea and I just go with it. So Itakuwa Ngori, for example, what happens?
Yeah.
Unaandika nini alafu like, hey, itakuwa mnaanza na chorus ama mnaduaje? Ndio sasa ndio both of you muunderstand ama mkubali Itakuwa Ngori. Like, how does that work?
Hii kitu. So ilikuwa like over time tuko tunaandika all the time, number one, but then tuko tunaandika all the time to, hey, hebu sikia hii chorus, hey, hebu sikia hii direction, unaonaje tukifanya hii beat? So kama Itakuwa Ngori, ilikuwa we wanted to go that old school raga direction, and then we got the chorus first.
Yes. Yeah.
So ka hiyo chorus nakumbuka nikaambia Didi, hebu sikia hii chorus. So Didi, kwa sisi wawili, Didi had the, inaweza sema he has a very good musical ear.
Yeah.
So sometimes I could tell him ideas, but he's the one who would tell me, ebu ni show ile idea fulani, uliniimbia time fulani, ebu ni show. So ilikuwa hivyo. So the creative direction sana sana ilikuwa inaanza na chorus or this is the beat or this is the direction tuko nafaa kwenda.
Yes.
So kaa Itakuwa Ngori, ilikuwa we had the chorus and then we went kwa Saint P, akatupea beat, ikaingiana, and then we recorded. So most times it would start with like hivi tu tumechill, alafu unasikia, hey, hebu sikia hii kitu. Na, na, na. 'Cause kama uko na hata ka phone recorder yangu kiiba sahii, like it's just ideas. So ilikuwa tu hivyo, like ideas, you come up with an idea sana sana with the chorus, and then now that dictates the whole direction of the song.
Oh.
Yeah.
Okay. Na nini Ndoto za Kupaa, like how long mlikama kukame up na hiyo after kublow up? Ilikuwa ni ile sasa they want more?
Ilikuwa album zile za Wakenya, zile za inafaa tutoe album, so unaokota ngoma kadhaa umerelease na zingine kadhaa hujarelease,
Yeah, mnazinini tu.
unazikusanya. Unajua sisi hatuko hiyo kitu ati I went to my guys, I went with my guys. Sahii ndo nimeona sahii ati msee anaenda kwa hoteli, anaenda Kakamega, anatengeneza album. Back then ilikuwa tu unaokota mangoma kadhaa, unazishikanisha and then unafanya. So that was our first album, but it was like after Itakuwa Ngori, let's do an album, do an album launch and do a university tour, and that's what we did.
Oh, okay. Yeah. 'Cause pia kuna time like universities and high schools really played a big role kwa gospel, si ndio?
Oh yeah. Kwanza high schools, crazy, crazy, because kumbuka, like gospel has access to high schools because it's that falls under mentorship.
Oh, okay.
That falls under mentorship, CU and whatever. So it's very easy for you kukam ufanye hizo vitu, because again church nayo pia, a lot of schools that are church supported, so it's easy again to do that, because kama sahi ukihesabu kama ACK kama in Kiambu, Shule ngapi zenye ziko ACK supported?
Yeah. Yeah.
Ni crazy, ni crazy amount.
Kibao sana.
So unapata that it's easier for guys to come in and do that kind of thing. So high schools, but the high schools they've played a major role kwa kuget gospel, especially initially to get gospel music where it was.
Yeah. Okay. Now, oh, any moment mkiwa Kelele Takatifu ile mlikuwa kwa stage, alafu you just looked down and you're like, "We made it, mama, we made it." Kulikuwa na moment ka hiyo? 'Cause everyone wagana ile moment iliona feel like, "Damn, I never thought when I started this thing, I didn't think we could take it this far." Najua hivyo.
Eh, maze. Ah, kwa stage.
Ama hata ka deal fulani ile imehappen off stage, ile mmepigiwa simu ko like, "Damn, sisi ndio wanajua ni sisi," ama they made a mistake, have they added an extra zero by accident?
Maze. I think, well, I'll start with a very sad one. So the eve of my before my mom died, the biggest check we ever got, like until that day, like within that season, ililipata ilikuwa I remember it was check ya 100K.
Yes.
Ilikuwa for one of these 31st performance.
Yes.
Tuliget hiyo check, so tulikuwa na down payment ya like 50% of it. So nilikuwa like, hii nataka kuspoil mother vibaya, because sasa tutagawana maybe 25 25 ama 20 20, yani itakuwa do yangu hii yote. So but then she died like the next day. Like yes, like nikiona hiyo, 'cause nilikuwa tulipewa check kama 30th, tukaperform 31st.
Damn.
So first second hapo unajua unatulia, vitu zirudi poa.
Yeah.
So I think she died on the second. She died on the either first or the second. She died on the first or the second, hapo hivyo.
You know which year is this?
2014.
Damn.
So ilikuwa like this is like the biggest, one of the biggest, like whatever milestones pata hii, and then mother amepass. So that was one of the things that it was a bitter sweet moment. But one of the other times yenye ilikuwa crazy ni Groove Party. Sasa in terms of check hiyo ilikuwa the biggest check tulikuwa tushapata until that time.
Yes.
But performance crowd wise, it was 2012. Kulikuwa na Groove Party Nyayo Stadium. Nyayo ilikuwa na wasee kaa sijui ngirimbao.
Oh.
Auoni wasee wameenda, wasee hiyo tulikuwa naimba ni mso na ngoma zingine zinaitwa Achana na Mimi.
Eh, ne.
So that was a crazy time as well. Hiyo time, yani hata hiyo time crowds za 10K gospel ilikuwa so kawaida, because Groove used to do, they do the Groove tour. So wanaenda Kisii sijui 15K people, Karatina sijui 25K, Nakuru, and then wanamaliza na Nairobi, wanafanya Groove Awards, alafu wanafanya Groove Party 31st of December. So kulikuwa na Groove Party na TSO ya kina DJ Moz, na sasa kina Soxy
Yes.
Totally sold out, eh?
alikuwa hapo, totally sold out, yeah.
Yes.
So those are the guys who used to do like big events. So TSO na nini, I'd say those are the two events tuliperform tukakuwa like, this is crazy, we can't believe it.
Oh, okay.
Hii ni ndoto za high, ndoto za kupaa. Wase waishi, wase ndio wale wase wameenda huko, wameendelea, waishi, crowd imejaa kila mahali.
Oh, okay. Alafu sasa 2016, of course, I think ni end of 2016 mkaamua kugo separate ways. So of course wasa wakisikia like a group has in quotes broken up, watu assume hapo kwa background kulikuwa na either creative differences ama financial differences.
Yeah. Ama dem alisema ni dem, wengi wao walisema ni dem, sijui dem alikuwa anafanya nini, ati dem ametukosanisha.
Yenyu? So ilikuwa shida ilikuwa
So first of all ilikuwa 2017, end of 2017.
Oh, ilikuwa early 2017.
26 ilikuwa like August, September of 2017.
Oh, okay.
Yeah. But 2016 2016 tulikuwa Stato tukipanda ndege.
Nilikuwa nafikiri 2016. Yes.
Hiyo ndo point ingine tena. Mi ndege yangu ya kwanza kupanda ilikuwa ya kwenda Amerika.
Yeah.
Sikuwa nimeipanda ndege Kenya.
Like passport yako iko na anything else?
Sikuwa hata na passport. Ndege yangu ya kwanza
Oh, zi sana teta juu alikaziwa visa. So, no.
izajo.
Yeah, nishapoa.
Yeah. Oh, so mara ya kwanza tulienda kuchukua visa ukaget? Au mlienda na nini, ulitumia nini kuonyesha I'm coming back, like nini ilikuwa itakuwa ngori kuosha toka?
Itakuwa ngori ilikuwa ishatoka. So tulienda na screenshot ya views. Ya views. Alafu
Screenshot.
Yeah, unamwonyesha.
Like you could have gone na nini?
si ya
Yeah, unamwonyesha jo hii I'm known.
No.
No, ungepita na phone past the nini, 'cause we normally
Kuna song bigi bana.
Z siana una print,
No, si una print.
Oh.
unashikanisha.
Unadhani unaenda nao kwa simu ati hey, cheki.
Oh, ninashindwa jo.
Z una print.
Oh, 'cause maybe nilikuwa nafikiria at that time rules zilikuwa zimechange. 'Cause that was 20.
Unachukua screenshot kwa cyber. Una screenshot the whole ni, alafu una print.
Unashikanisha.
Alafu unaenda nazo, unaenda na proof of wanini.
Nyinyi wangori.
Tulienda na award yenyewe ya Groove.
We are award winning.
And you know, acha nikushow.
Hiyo ilichukuliwa kama weapon, mkapita tu nayo vizuri.
Actually, hii story Didi aliambiwa kitu na Willy Paul. Willy Paul, for those guys who know Willy Paul, Willy Paul ni jamaa fresh sana, but Willy Paul yeye kwa cheesy. Like yeye kwa msee mwenye, like if Willy Paul wants something, kama Willy Paul anataka kukua iko nini, atakam.
Yeah.
Like see, he's one of those guys.
Yes.
Like, and I think that's one of the things yenye zinafanyanga, like the guy just keeps going. Like if Willy Paul wants to do something, yani atadu.
You can't stop him. Yes.
So Didi anaongea na Willy Paul. I don't know, sikuwa hapo because Didi ni story aliniambia. Mbona Willy Paul, hey, tunataka kwenda interview. Juu Willy Paul alikuwa ashaenda States. Willy Paul kwa our generation alifanya many fasts.
Yes.
Many, many fasts. So alikuwa like, hey, and then in award mazi. You know, chindaji na award, like award yenyewe, like trophy. And then nayo. Tukaenda nayo. So tumeandika hiyo bio, tumeandika, hey, ni aje. Sisi ni wasanii and we are award winning.
Award winning. Yes.
So tukafika hapo. So tunafika hapo, unaulizwa maswali kadhaa, unapeana documents, alafu mother alikuwa mother, anaenda alafu anaru.
Yes.
So akaenda mara ya kwanza, alafu akarudi. So thank God hiyo time hiyo song Itakuwa Ngori ilikuwa the biggest. So I think some Kenyans huko ndani walikuwa washatujua. So akasema, okay, sawa, nyinyi wasanii, but it writes here that you guys are award winning. Yes, we are.
Damn, what?
Tukaiekelea kwa counter.
No, walikubali mtoke.
Yeah.
Oh, 'cause hata
Mpite nayo.
Yeah, so now explain here, unasema, yeah, this is part of the interview, anaiangalia, anaona it's not a security risk.
belt it's a trophy.
Yeah, it's a trophy.
But unza kazi wa visa uirusha.
See, ilikuwa like, but you know, okay, I think sometimes wasanii wanakuwaga na hiyo privilege.
Yeah.
Yeah, maybe wasa already washakujua, alafu wanaona ni Groove Award, so wako like, okay, maybe this was asked for, you know, they don't know.
E pale ni different.
So si tulienda nayo na tukamuonesha ndio hii award. Na yeah, na visa tukabuy first try and we got it.
Oh. Yeah. So hii sasa ni 2016.
Mwaf. Eh.
Oh, hii the plaque.
Uende na hii. Ah, I wish you met me earlier.
And you know what? Eh? Iko wapi?
Yeah, nakatona nja. Kana reflect kwa macho.
It says here you have one of the biggest platforms. Yes, yes.
Yes, this is yeah.
This is from California. Made in California.
Yeah, ikibidi imebidi.
Yeah.
So mlilanda wapi mara ya kwanza?
Sasa mara ya kwanza tulikuwa tunaenda America. Bundus inaitwa Sevierville, Tennessee. Yani tulikuwa tunaenda the heart of Tennessee, yani aucheki wase black, but tuliland.
Itakuwa ngori jo. Yeah.
So Tennessee hakuna like a big international airport. So you land in Washington. So tuliland Washington DC and then we took a bus from Washington DC to Sevierville, Tennessee.
Oh. So wacha tu rewind. Kenya mlichukua flight la up to Amsterdam ama mliendaje? Ma London.
Tulienda Qatar.
Oh, mlienda Qatar.
Tulienda Qatar Airways. So tulienda Qatar, alafu from Qatar tukachukua nini to whatever, to Washington.
To Washington. Oh, Qatar lakini yakuwaga ndege ya nguvu jo.
So ni washake mbaya. Mi hata yani niko huku nashindwa. Sijaingia hata airport. So hata kwa ndege kuna uoga zingine mingi.
Yeah.
So msame aliwakujia Washington.
Tulichukua basi. Yeah, wambo, hey, when you get there, go to the Union Station, chukua mega bus.
Aliwaexplainia tu.
Unajua uzuri that I think infrastructure ya States ni very like hata like all you have to do ni uambiwe clearly what you need to do.
Yes, unaweza kufanya.
So when you get there, when you get to the airport, get a cab. Sema to the Union Station. Ukifika Union Station, ask where the megabus place is.
Yes.
Go book a megabus to Knoxville. Hata si Sevierville, sasa to Knoxville, alafu unachukua Knoxville unaenda Sevierville. So ilikuwa very direct. So enda hivi, so na ukitoka huku una change to do, uko na $2, uko na whatever. So the first thing, the funny thing that kuja hivi tushika hiyo inaitwa inaandika Godules but ni Dallas. Tumeshuka hivi, taxi yenye tulipata hapo nje ni Msomalia.
Oh.
Anasema, oh, you guys from Kenya? I stayed in Kenya for a while. Unajua venye kujaga Kenya anastay kiasi, alafu alikuwa Msomalia.
Yeah.
Akaja akatupeleka Union Station, tukaenda tukachukua megabus. Yeah. So ilikuwa kwanza ilikuwa such a shock because Washington DC is like it's
Oh, 'cause
Yeah.
like It's very grand na nini, yeah.
Yes.
And then ilikuwa na kainteract na mablaki kiasi, ni wa loud, so nilikuwa like, hey, wasi wanaweza kuintimidate kiasi.
Yes. Wanakuwaga na za ovyo.
Mablaki ni wanaweza kuintimidate.
Okay, na hiyo mmeland siku gani na mnafaa kuperform siku gani? Like mmeland ka Monday, Tuesday na mna perform.
Ah, sasa hiyo ilikuwa huko kwanza ni vibes because tulienda mapema, so tuko na perform at the end of the month because it was a fundraiser. So sasa tulikuwa tunaenda tukae huko for a month, tukapiga raundi, tukaenda kwa best yetu. Kuna best yetu anaitwa Ken. Yeye alikuwa ameendanga before, anaitwa Kennedy Crazy.
Yes.
Sasa yeye alikuwa na stay Colorado. So tulikam tukaland Sevierville, tukakaa kiasi, alafu tukaenda Colorado. Alafu hiyo time hata hatukuenda place mingi sana.
Colorado ulifindaje? 'Cause nakumbuka nini, wasa wakinijokia akiniambia the weather in Colorado is bipolar. Haikufa happen ile like one minute kuna jua, the next minute uko like, damn, what happened to the sun few minutes ago?
Haikuwa mbaya sana hiyo time.
Yeah, 'cause
By then nilifind tulienda summer time, so mambo ilikuwa chill. Place yenye hata nilifind ikiwa hivyo ni Seattle. Seattle ndio kuna kaga hivi tena kunanyesha all of a sudden.
Yeah, 'cause huko onyeshaga, I think, full time, eh?
Yeah.
So Seattle ndo
Like the whole huko siwezi bambika jo, mi sipendagi mvua hivyo jo.
huko kunanyesha all the time. Niliendaga Seattle one time, ilikuwa Christmas time. Kunanyesha tu, kunanyesha tena, kunakaa tena, kunanyesha. But Colorado ilikuwa poa. Alafu tukaenda, so best yetu ni yani anatupeleka to the mountains, kena akatupeleka huko kwa milima huko. Kuna Colorado kuna milima huko.
Ulienda ile amphitheater ya Rocks, ile the Rocks amphitheater?
Hiyo iko Seattle, si ndio?
Ah, si Colorado.
Iko Colorado. Hatukwenda hiyo. Yeye alitupeleka some more to the, because sasa what happens is, well, and I know it happened with you.
Yeah.
Msana nakwambia mimi na stay Colorado. But ukifika Colorado sasa to the airport ana stay kama one hour.
Yeah.
So hatukuweza the actual city itself, hatukuenda downtown sana, ile tu kiasi. So tulienda huko, alikuwa na stay like a city outside whatever. So like, lakini Colorado mi like ilikuwa chill sana because huko sasa ni hakuna wasee wengi, hakuna wasee wengi, like unaweza toka hivi nje usione msee, like in the street.
Yeah, 'cause sasa mi kitu kwa funny ni hiyo ya macho. I think ni juu ya altitude. Hiyo altitude iko affect macho yako? 'Cause niko nashinda na rub macho, ndio nikaambiwa ni juu ya altitude. Like I kept rubbing my eyes, yani, 'cause now
Sijui.
Yeah, they were itchy.
you're supposed to yani, to hydrate.
Yeah.
Like unafaa kuwa, so maybe we ni mtu wa hydration, so kwa
Unakunywa maji all the time.
Oh.
kunywagi maji mob, 'cause mi waga ni raha naeza sahau maji jo, so iko na bidii sasa ina
Unaweza muona kichwa juu hiyo. Kulikuwa na a lot of whatever. So macho siwezi kumbuka.
ah.
Unajua sasa pia sisi tulienda tukiwa young. Unajua wewe umeenda ukiwa mzee.
Yeah, inaweza kuwa. Alafu ko pia ndio nilisurvive nyoka.
Yani,
Tuko na do live na huyu msee, tunachapa live jo, kinyoka kilipita puf, puf.
yeah. Mimi niko hapa.
For real.
Hey, yeah.
Yeah.
Live live.
Yeah, tuko live hapa.
Yeah.
Mi naona, what's that?
Enyewe jamaa alikufilisha.
Because
Yaani mnadu live kama mwenye visa.
imagine ilikuwa ni hate watch.
Kwani like huyu jamaa huyu. But
Kajua kamewaka. So jua iko imewaka, the same thing nakwambia. So niko na laptop kwa sun, nafanya live, alafu drops zikaanza pap pap kaa mbili tatu, nikatoka na laptop nikaenda hivi. So ile place nilikuwa nimekaa, nikacheki tu kinyoka cha brown kinapita, na kaa kuna mse uogopa nyoka ni mimi jo.
Ni ni state gani?
Colorado.
Colorado.
Ulikuwa Colorado Springs ama ulikuwa side gani?
Utaizio niko zile za Colorado nilikuwa wapi? Hii place kunaitwa Colorado Springs.
Ulikuwa Colorado.
Springs.
That's near the city. It's near the downtown.
Yes. But kitu moja vile tu umetoka kusema, si unibambaga sana, like it's 30 minutes away. Sisi unajua we don't even think about how many minutes, 'cause tungekuwa place kama juu, kuishi nini nafaa kuwa very simple. Kuishi place kama ati Kite na unawaktao kuishi na una understand, 'cause traffic ina follow rules nini. Sisi jo kuna places ka unaishi unajuaga tu hapa hawezi sema 30 minutes, ni 2 hours, 3 hours, ni very inefficient.
Ai, ni ngori.
Yeah.
Msaki kuambia 1 hour States, huyu mzee anakaa past Naivasha. Yaani anakaa far. Yaani 1 hour ni far cause ni 1 hour of ni kama 1 hour
Yes, kudrive.
Yeah.
on the expressway. Una imagine venye the distance between Mlolongo to West inakuanga 17 minutes.
Yes.
So imagine going on that road for 1 hour. Imagine ingekuwa expressway ingekuwa 1 hour, umeenda wapi? Hiyo si umefika sijui
Yeah.
Yeah.
uko far. So na mimi nakumbuka tukipanda hiyo 10 hour bus ride from Washington to whatever. Later on unakuja kuona ilikuwa mbali. It's only that hiyo basi iko kwa tarmac na hakuna nini, stops ni very
Yes.
Mlitoka hapa hadi Malaba ama past mko UG.
clear. Inaenda kuenda kabisa.
Yeah.
So that's I think that that was the one thing yenye iliniwaona Like how it works. And then now kwenda like rural America, unapata pia the America you think you see on TV sometimes it's not the same.
Because me, funny enough, I think sijaenda rural. Because like the places zile nimeenda mostly ni hizo cities. I really enjoyed it and rural muogopa jo, 'cause ukijuaga hizo ni zile ma areas zile za "What you doing, boy?" Yeah, this is a boy.
Nishaijipata hizo maeria. So nina na Benachi, the last time I was there is 2021. So tuko naenda Washington. So kutoka Atlanta mpaka uende Washington, so tuko na, in fact that's the trip nilienjoy mbaya, because hiyo hatukufly, tuko tuna drive.
Yes.
Benachi unajua huko ako na mandai zingine crazy. So tunatoka from huko tuna drive. So kuna time tumeenda Virginia, tuko katikati. Alafu ameenda ameingia choo, alafu ameniwacha hapo nje, alafu niko locked out of the car. Majamaa wengine wanakaa, you can sense the tension. Yeah. So the first time I went to America 2016, I was very naive. So mi sikuwa nashikanisha.
Yeah.
Sikuwa nashikanisha hata like kuna hizo vitu za ati kuna watu hatupendi, au hata uko rada hata kidogo.
Ati kuna watu wapendi hii rangi yetu.
But sasa nikikuja 2021, I was very aware. Sasa nime like una watch a lot of American news, uko very aware. So uko like huyu jamaa amekaa, kuna ile flag ya Confederate iko kila mahali, mpaka kwa plate, mpaka kwa nini.
Uko zile za
Go to X. Yeah.
Sasa uko na tension, yako na tension, yeah, juu hata yako like unafanya nini hapa, uko like oh my God. So yeah, kulikuwa na places zenye kuna a lot of tension. So usisema ati kuna kitu niliambiwa, but it's just tension.
Yes, naye najua kuna hiyo tension.
Yeah, it's just tension.
'Cause kitu moja ile ni pia nimelearn majuzi. Unajua kwa nini mabuda waga kwa nini, kwa horse waki nini mang'ombe huitwangwa cowboys? Unajuaga ni kwa nini? Unajua unachiketa the first thing nimekuuliza, "What you doing, boy?" So the original cowboys ilikuwaga wasee wa black. Kwa wa black ndio walikuwa na deal na ng'ombe, waja kuenda kuzishika na kuzi, but unajua vile suaga si ni wasee wa style.
Okay.
So ilikuwaga wasee wanapigilia zile mangepa zao, wanatumia hizo maropes, wana nini, eh.
The hoops, yes.
So of course ule master akiintroduce yuko like, "That's my cowboy."
Wakaimake ikae cool.
Achiki you're a fully grown adult, lakini unaitwa cowboy.
Okay. Oh.
But sasa vile sufanyaga vitu zinakuwa cool, najua sasa wakataka kuichukua, kuitake back, because now being a cowboy ended up being this cool thing, nacheki.
Which, yes.
Sasa wanaitangwa boy, lakini
Wase wa
Oh, so the original
waswa
bigi kabisa.
cowboy was ni raya za zisizo za kawaida.
big, yeah, ilikuwaga ni sisi tu. Yeah, hawa test unajuaga tu zile vitu zao za oh, okay.
Hey, okay.